Wakati umefika kwa makanisa kuangalia upya sera zao katika kukubali michango ya wanasiasa, watu binafsi au mashirika ambayo huenda ni mapato ya ufisadi. Hayo yamesemwa na Askofu Mkuu wa Kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit wakati akiangazia awamu nyingine ya vita dhidi ya ufisadi. Jumuiya ya sekta tofauti dhidi ya ufisadi imesema awamu ijayo itahusu utekelezaji wa mikakati katika vita hivyo.
Even as yesterday, I was seeing church leaders saying, we will welcome that money because we don't know how to clean, how to identify dirty and clean money. Yes, it is true, but our teaching in the church is that, and I said that during my Easter message, let us learn as a church to worship God with our resources quietly. Let us not hype this thing of Harambee and the guest of honor, because that's where we go wrong. The guest of honor will come, he will begin to give a speech, and in the speech, then he takes us out of the church message. And therefore, what we are saying, if you are to come to church to worship, come and worship with your resources. And let us as a church also learn to mobilize resources for our development agenda and do it quietly, the church way.